Sura ya 25 inapoanza, tunapewa habari za kusikitisha za kifo cha nabii mwaminifu wa Mungu, Sauli. Athari za kifo chake zitaenea kote Israeli na hakika zitaathiri moyo wa Daudi. Unaweza karibu kuhisi huzuni ya Daudi tunaposoma katika aya ya 1 kwamba aliamka na kwenda chini kwenye jangwa la Parani. Akiwa huko chini, tunatambulishwa kwa mtu tajiri anayeitwa Nabali. Jina lake linamaanisha mjinga, na atathibitisha jina lake. Hakuna wanandoa wasioendana zaidi kwa njia kuliko Nabali na mke wake mpendwa Abigaili. Anaelezewa hapa katika aya ya 3 kama mwenye busara na mrembo. Matendo yake ya baadaye yataonyesha kwamba ana upendo kwa Mungu pia. Sasa Daudi na watu wake bila rasmi wamekuwa wakilinda wachungaji wa Nabali kulingana na aya ya 16. Kwa hivyo hatimaye Daudi anatuma wajumbe kwa Nabali akiomba chakula kama malipo, lakini Nabali anawatukana na anadokeza kwamba Daudi ni msaliti kwa mfalme Sauli. Nikuambie, hilo halikupokelewa vizuri. Kwa kweli, Daudi anawaambia watu wake hapa katika aya ya 13, kila mtu ajifunge upanga wake. Fikiria kuhusu hilo. Daudi amekataa kumuua Sauli, lakini sasa anataka kuangamiza ukoo mzima kwa sababu ametukanwa. Daudi amekabiliana na majaribu makubwa katika maisha yake, lakini yuko karibu kushindwa katika jaribio hili dogo. Mke wa Nabali anaposikia kwamba Daudi anatembea kuelekea nyumbani kwao, anachukua hatua haraka hapa katika aya ya 18. Anapakia punda na mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano tayari wameandaliwa, mafungu ya zabibu kavu na mikate ya tini. Sasa anapokutana na Daudi na jeshi lake, Abigaili anatoa moja ya hotuba za busara zaidi popote katika maandiko. Katika aya ya 25 anakubali kwamba mume wake ni mtu mpumbavu. Kisha anamsihi Daudi asichukue mambo mikononi mwake mwenyewe. Kisha anasema hapa katika aya ya 30, wakati Bwana atakapokuwa amefanya mema yote aliyosema kuhusu wewe na amekuteua kuwa mkuu juu ya Israeli, kutakuwa na hatia ya dhamiri kwa kumwaga damu bila sababu. Kwa maneno mengine, Daudi, Mungu ana mipango mikubwa kwako. Usiharibu yote kwa sababu ya mume wangu mpumbavu. Daudi anavutiwa na kunyenyekea na anageuka nyuma. Abigail anaporudi nyumbani na siku inayofuata anamwambia mume wake kile kilichotokea, anapata aina fulani ya kiharusi. Na siku 10 baadaye, aya ya 38 inatuambia anafariki. Basi si muda mrefu baada ya hapo, Daudi anamposa Abigaili na anakubali. Lakini kabla ya harusi kumalizika, hapa katika sura ya 26, Sauli sasa anamfuata Daudi tena. Usiku mmoja, Daudi na watu wake wawili wanajipenyeza kwenye kambi ya Sauli kuona kinachoendelea. Na tena Daudi anaweza kumua adui wake mkuu kwa urahisi ambaye amelala usingizi mzito. Lakini badala yake Daudi anachukua tu mkuki na mtungi wa maji wa Sauli na kuondoka. Kisha anasema hapa katika aya ya 11, Bwana apishe mbali kwamba niweke mkono wangu dhidi ya mpakwa mafuta wa Bwana. Sasa Daudi na watu wake wanapofika kwenye kilele cha kilima umbali fulani, Daudi anapaza sauti, anaamsha kambi nzima na kumjulisha Sauli kilichotokea. Na tena hapa Sauli anaonyesha kuomba msamaha. Lakini wakati huu Daudi haudanganyiki. Anajua Sauli hatakata tamaa. Kwa kweli, tunapofika sura ya 27 sasa Daudi amechoka. Daudi amevunjika moyo na anaamua kurudi kwenye mji wa Wafilisti wa Gathi na kujificha. Sasa Daudi anafanya uamuzi huu bila kuzungumza na Mungu. Nadhani kwa kweli amechoka na kukimbia. Anafikiri kimakosa kwamba Mungu amemwacha. Labda Mungu ameenda likizo mahali fulani katika ulimwengu. Na aya ya 2 inatuambia kwamba Daudi na watu wake wanakwenda kwa Akishi, mfalme wa Gathi. Sasa unaweza kukumbuka mara ya mwisho hili lilipotokea na Daudi alipoonekana hapa, ilibidi ajifanye kama amechanganyikiwa ili kutoroka, lakini si wakati huu. Mfalme anajua kwamba Daudi anakimbia kutoka kwa Sauli na anadhani kwamba Daudi na watu wake wameasi kutoka kwa Sauli na jeshi la Israeli.
Kwa hiyo hapa katika aya ya 6 Akishi anampa Daudi mji wa Siklagi kuishi. Na kutoka hapa katika mji huu wa Siklagi, Daudi na watu wake watafanya mashambulizi dhidi ya maadui wengine wa Israeli, huku wakimwambia mfalme Akishi kwamba wanapigana dhidi ya Israeli. Daudi anacheza na moto hapa. Hii ni hatari. Sura ya 28 sasa inaanza na jeshi la Wafilisti linakusanyika kwa kampeni kubwa dhidi ya Israeli. Na mfalme Akishi basi anatarajia Daudi na watu wake wajiunge naye. Tutajifunza baadaye kwamba katika mpango wa Mungu, majenerali wengine wa Wafilisti watapinga ushiriki wa Daudi. Hii pengine itaokoa maisha ya Daudi. Sasa katika hatua hii, hivi ndivyo kinachotokea. Sauli anakusanya jeshi lake, na mstari wa 5 unatueleza kwamba Sauli aliogopa na moyo wake ulitetemeka sana. Kwa hiyo, kwa kukata tamaa, Sauli anatafuta mwongozo kutoka kwa Bwana. Hilo ni jambo la ajabu, lakini Mungu yuko kimya na tungetarajia hivyo. Sauli hajamsikiliza Mungu kwa miaka mingi. Kwa nini Mungu amsikilize sasa? Basi Sauli anamwambia mtumishi wake hapa katika mstari wa 7, nitafutie mwanamke ambaye ni mlozi ili niweze kumuuliza. Hili ni kinyume kabisa na amri ya Mungu katika Mambo ya Walawi sura ya 19. Walozi na wachawi walikuwa wale waliotafuta kuwasiliana na ulimwengu wa roho, wafu, ili kupata taarifa kuhusu siku zijazo. Basi Sauli anajificha anapokwenda kukutana na huyu mchawi. Kimsingi ni mtaalamu wa mambo ya ushirikina, akiishi hapa katika kijiji cha Endori. Mwanzoni hamtambui Sauli. Anamkumbusha Sauli kwamba walozi wamekatazwa katika Israeli. Basi anaogopa kwamba atafichuliwa. Hivyo Sauli anamwambia hapa katika mstari wa 10, kama Bwana aishivyo, hakuna adhabu itakayokupata kwa jambo hili. Unajua, si inashangaza kwamba Sauli anatumia jina la Bwana ingawa anampinga Bwana. Basi Sauli anamwambia huyu mchawi, huyu mtaalamu hapa katika mstari wa 11 kwamba anataka kufanya mawasiliano ya kiroho na Sauli wa zamani, na yeye anafuata taratibu. Ni mshangao wake mkubwa, jambo ambalo ni la kuvutia. Sauli anaonekana. Basi Sauli anasonga mbele kujaribu kueleza kinachoendelea kwa Sauli katika mstari wa 15. Niko katika dhiki kubwa, kwa maana Wafilisti wanapigana nami na Mungu amenigeuzia mgongo. Hanijibu tena. Kwa hiyo nimekuita ili uniambie nifanye nini. Basi hili ni tukio la ajabu sana hapa, sivyo? Wengine wamejaribu kulielezea kwa kusema, unajua, kwamba hii ilikuwa udanganyifu au ujanja au labda hata pepo akijifanya kuwa Sauli. Sasa nadhani maelezo bora ni kuchukua kifungu hiki kama kilivyo. Sauli kwa kweli anaonekana kama Biblia inavyosema. Mungu anaruhusu hili kutokea, na ni kwa mshangao wa mchawi huyu. Hakuwa na uwezo wowote wa kufanya hili litokee. Basi, kwa nini Mungu aruhusu hili? Ninaamini hii si tu ni wakati wa kuthibitisha kwa nabii ambaye Sauli amempuuza kwa miongo, lakini pia ni wakati wa ufunuo. Kwa kweli, kuna maisha baada ya kifo, na ni Mungu pekee, si mpatanishi au mchawi au mtu mwingine yeyote, ndiye mwenye uwezo. Yeye ndiye anayedhibiti maisha ya baada ya kifo, ulimwengu wa roho. Basi maneno ya mwisho ya Sauli kwa Sauli yanapatikana hapa katika mstari wa 19. Kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja nami. Bwana atatoa jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. Unaona kwamba Sauli hajibu kamwe swali la Sauli kuhusu anachopaswa kufanya. Anamwambia Sauli kile ambacho Mungu anakaribia kufanya. Ukweli baridi na mgumu kwamba yeye na wanawe watakufa siku inayofuata unamfanya Sauli sasa aanguke. Anaanguka chini, si kwa toba, kwa njia, bali kwa hofu na woga. Wapendwa, kila siku mamilioni ya watu wanashauriana na nyota, wapatanishi, wasomaji wa viganja. Kwa nini? Wana hamu kubwa ya kupata majibu kuhusu siku zijazo. Lakini kama tu Mfalme Sauli hapa Wanamkataa Bwana wa uzima. Wanaukataa uzima wa milele pamoja naye. Wanaukataa neno lake alilotupa. Kwa hivyo wanatafuta kwa hamu maarifa yoyote wanayoweza kupata, kila kitu isipokuwa maarifa ya Injili na ukweli kuhusu Yesu Kristo. Kile wanachohitaji kufanya na tunachowaalika kufanya, labda ni wewe leo, ni kupiga magoti na kutubu dhambi zako na kumgeukia Bwana Yesu Kristo kabla haijawa milele kuchelewa. Kweli, kwa hayo tumemaliza muda wetu kwa leo. Mpaka safari yetu ya hekima ijayo pamoja, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.